Habari ya sasa hivi ndugu mtazamaji, hii ni Arifu Gentleman OG channel. Naomba usubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Leo nimekuja na hii, nataka nikupe njia tano za kupata like nyingi Facebook. Nadhani hapo nimekuacha katika swali. Leo nakupa njia tano za kufanya ili watu wa like picha zako, ili watu wapitie posti zako, wa comment, wa like na wa share. Sasa leo nitakupa hizo hapo mbinu tano. Hakikisha kwanza una subscribe channel ili uwe wa kwanza kupata video zangu, maana sitoachia hii tu, nitaachia video zangu nyingi tu. Kuna kodi za Facebook zote nitaonyesha, miujiza ya kufanya, michoro ya Facebook yote nitaonyesha. Kwa hiyo naomba kwanza subscribe channel, like, comment and share hapo chini. Kama una maoni share, nitayaona. Twende kazi sasa. Leo nakuonyesha mbinu tano za kupata like nyingi Facebook. Njia ya kwanza ni hii hapa.
Naam, hakikisha njia ya kwanza hii, profaili yako, profile picha yako, yani inakuwa ina picha zako tu. Yani ondoa tags, ondoa vitambulisho vyote, awe rafiki yako awe nani. Ukitaka kupata like nyingi, ondoa tagi zote ulizotambulishwa zisiwepo katika ukurasa wako. Angalia ukurasa wangu mimi huu hapa, hauna tagi hata moja. Unaona hapa kuna posti yangu hii hapa, hapa kuna posti yangu nyingine, hapa kuna posti zangu, yani zote hizi hapa ni posti zangu na zote zina like, zina like za kutosha tu. Unaona kama hii hapa ina like 1000, unaiona hiyo hapo, ziko za kwangu peke yangu. Na hii hapa nyingine ina like 1000. Msingi yani ondoa tags, ondoa tag, vitambulisho. Na jinsi ya kuondoa tags nitaonyesha, ili mtu akikutambulisha ukiona katika ukurasa wako bwana kuna tag watu picha zao zipo katika ukurasa wako, unaziondoaje? Ninakuonyesha sasa hivi, nifuatilie ndugu msikilizaji. Unaona mtu kama huyu hapa alinitagi hapa, unaonyesha kabisa nini, alinitagi hapa, huyo hapa amekutambulisha. Sasa hii hapa tag mimi nataka nitoe. Jinsi ya kutoa tag, unabonyeza hapa juu hapa, unaona hapa ehe, alafu unaenda kwenye neno sitaki kuona hii au don't see this, alafu unaondoa hapa kitambulisho. Unaona hapo tag inakuwa nini tena, imeondoka. Unaondoa tag. Ukishaondoa hivi, yani ile picha haionekani katika ukurasa wako. Hiyo inampa urahisi mtu ambaye anataka kulike picha zako, inampa urahisi yani katika kulike anaona picha zako. Unaona kama mimi hapa akipita anaona picha zangu hizi hapa, yani picha zangu peke yangu hizi hapa. Kwele pale haoni ugumu katika kupitia. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza, ondoa tags. Ondoa tags, yani ondoa tag za watu, hata kama akiwa rafiki yako sio nani, zibakie picha zako tu peke yako. Hii ndio njia ya kwanza. Nitaonyesha na njia ya pili. Unaona kama huyo hapa nimemfuata, nimemsalimia hi, hello, nimemwambia like picha zangu na mimi na like zako. Ona sasa asha like. Ngoja nikuonyeshe kabisa uone kwamba amepitia. Ndio huyu hapa T-boy ina hapa. Kapitia post hizi hapa, unaona ka like hizi hapa. Hizi hapa post zangu kafanyaje? Kazi like. Huyu hapa anaitwa T-boy, hizi hapa zote kapitia. Ambaye katika profile yangu ndo huyu hapa T-boy. Kwa hiyo hii sio kazi, yani hii ni kutenga tu muda wako kuwafuata watu inbox. Hii ndio njia ya kuwafuata watu inbox. Tena hapa nimeandika tu kifupi, lakini kama mswali mwenzio unamwandikia maneno matamu matamu mazuri nini, anakuelewa. Na njia ya tatu, jaribu kutoa comment nzuri kwenye picha za wenzio. Ukishatoa comment nzuri pale, ukishatoa chini unamwambia like back. Ngoja nikuonyeshe mfano ambao nimemtolea mtu comment nzuri kaipenda, akishaipenda chini akishaona like back anavutiwa. Hii hapa anavutiwa kupitia nini? Posti yako. Unaona mfano hii hapa, Hii hapa nimemtolea post, nimemtolea comment nzuri kabisa. Aukoseagi kaka, nimejikuta nimerogwa na posti zako. Unaona, nimemtolea alafu chini nikaandika like back show love. Unaona hapa akafurahi, akacheka, akasema nakubali. Ukishamwambia hivi, ukishamtolea maneno mazuri, anavutiwa na posti zako. Na kama huoni hapitii posti zako, jaribu kumfuata nini tena inbox, mwambie nishapitia posti zako, hebu ni rafiki show love, pitia nawe posti zangu. Hiyo njia ya tatu kama sikosei. Naam, njia nyingine ya nne, jaribu kuondoa marafiki feki ambao hawapitii, hawalaiki, hawatoi comment wakati wako online, na hata kama ukiwaambia pitia hawataki kupitia, na kuonyesha jinsi ya kuondoa marafiki feki. Unaona, kuja sehemu hii hapa ya marafiki, hapa imeandikwa marafiki. Unaona, unaangalia nini? Unaangalia hapa marafiki zako, unaangalia mfano tuseme nani, kama huyo hapa halaiki post, unabonyeza hapa, ondoa kwenye urafiki hapa, unaondoa, ondoa kwenye urafiki, unamuondoa katika urafiki. Hapa imeandikwaje? Rafiki ameondolewa. Jaribu kuondoa vilaza wote ambao hawapitii posti zako, ukiwaambia hawapitii na wako online hawapitii, au jaribu kuwaondoa wote. Chukua marafiki ambao watapitia posti zako.
Naam, hadi hapo ndugu mtazamaji wa chaneli yangu utakuwa umenielewa na ushapata mbinu. Kikubwa ni kutenga muda wako, unaamua lisaa hili ninaomba like kwa watu, wanakulaikia. Kikubwa kutenga muda kuomba watu. Naomba usubscribe channel ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Naomba usubscribe uwe wa kwanza, maana na vitu vingi vya kuletea na Facebook Magic Codes zote nitakuwa ninaachia, unakufahamisha vizuri kabisa. Like, share and comment. Naitwa Arifu Gentleman OG. In Facebook ni search, niombe like vizuri, mimi ni mtu wa kushow love. Nawapenda wote, asanteni.